Tuelekee kaunti namba 22 ambapo familia za watu sita walioaga dunia baada ya ndege inayomilikiwa na shirika la AMREF kuanguka katika eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, wamefika katika makafani kutambua miili hiyo. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Franklin Wala mubashara ili aweze kutupasha mengi kuhusu yanayoendelea mahali alipo. Wala.
Naam, Swale, tupo hapa katika eneo la Mwihoko, eneo ambapo kulitokea ajali ya ndege hiyo jana na kusababisha vifo vya watu sita. Watu wanne walikuwa wafanyikazi wa shirika la AMREF na watu wawili ambao walikuwa katika nyumba ambayo iliyoangukiwa na hiyo ndege. Hivi leo asubuhi kumekuwa tuna shughuli za kujaribu kutafuta tafuta mabaki ya ndege hiyo, maafisa wa upelelezi wakitafuta ushahidi pamoja na kuandikisha taarifa za walioathirika. Kuna watu ambao walikuwa katika maeneo tofauti tofauti au tuseme makazi ambao pia mabaki ya ndege hayo yaliangukia nyumba zao na waliathirika. Tumezungumza nao tu wakijaribu kueleza jinsi kisa kilitokea. Wengine walipatwa kighafla, wengine walikuwa katika shughuli zao za kawaida majumbani mwao na ghafla tu wakashtukia kwamba kumetokea ajali hiyo. Wengine wamekatwa na baadhi ya vifaa vya ndege na pia kuna wale ambao walipoteza wapendo wao. Sasa hivi tunataka nizungumze na mmoja wa wale ambao wameathirika. Kuna mama hapa ambaye mwanao alikuwa chumbani wakati tukio lilitokea na akampoteza mwanawe, na mama yule amepigwa na butwaa sana, na sasa hivi tu nataka tu atueleze kisa kilimpataje, na huenda kama mama mzazi Pole sana mama, tupatie tu jina kwa kifupi, utuambie tukio la jana limekuathiriaje wewe kama mwathiriwa.
Majina naitwa Mercy Nafula. Majina naitwa Mercy Nafula. Nipoteza mtoto anaitwa Yvonne Nasimiyu. Sikuwa kwa nyumba, nilikuwa nimeenda kutafuta. Mtoto wangu walitoka asubuhi wakienda salon. Walikuwa watoto watatu na sister yangu wakiwa wanne. Wakati walianza kushuka huyu mkubwa, kafika time za lunch, kaambia huyu mdogo arudi home apike chakula. Katika harakati ya kurudi home kupika chakula, ndio hiyo tukio likatokea, nikapata mtoto wangu akiwa ndani. Nimelea mtoto wangu nikiwa peke yangu. Nimeng'ang'ana nao as in single mother. Sasa nimepigwa na butwaa kwa sababu sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi, cause kila kitu yangu iliharibikia hapo, kama ni manguo ya biashara ilichomekea hapo. Everything, sina hata birth certificate za watoto. Niko na mtoto mkubwa ako grade 8, huyo mwingine ako PP1. Kila kitu imeharibikia hapo, so iko tu hivyo.
Na huenda ungependa usaidike vipi?
Nasikia
Tayari ajali ishatokea.
tayari ajali ishatokea na nashukuru Mungu cause amenibakisha wengine. Juu wangekuwa wote ama wangekuja wote kupika hiyo lunch, saa ningelikuwa peke yangu. Juu siwezi nikajua mpango wa Mungu, amenibakisha wengine. Chenye naweza tamba tu mnisaidie ni venye nitaona mtoto wangu, nishughulike naye mpaka venye mtanisaidia aende azikwe home.
Asante, asante, waweza keti chini. Huyo tu ni mzazi wa mtoto mmoja ambaye alikuwa umri wa miaka 12 na mtoto ambaye alikuwa na umri wa miaka 12 na alikuwa chumbani, jinsi mama anatueleza tu wakati tukio lilitokea, na mama akapigiwa simu na kuelezwa kwamba ajali ya ndege imetokea eneo hili na ajali hiyo ikaweza kusababisha kifo cha mwanawe. Awali pia tumeweza kuzungumza na mjane mmoja ambaye alikuwa pale na ametueleza kwamba mumewe alikuwa chumbani wakati ajali ilitokea na mume huyo pia amefariki. Kufikia sasa hivi kumekuwa tu hapa na washikadau tofauti tofauti akiwemo gavana wa kaunti ya Kiambu ambaye amefika hapa kujaribu tu kuzungumza na baadhi ya waathiriwa, akiwahakikishia kwamba kama serikali ya kaunti ya Kiambu atazingatia baadhi tu ya vitu ambavyo vitawasaidia baada ya ajali kutokea. Vilevile tunasubiri kupata taarifa kutoka kwa shirika la AMREF ambalo litatueleza zaidi mikakati na mipango ambayo wanapanga kwa mujibu wa wale watu wanne ambao walikuwa wafanyikazi wa shirika hilo ambao mili zao zipo katika hifadhi ya maiti ya ili. Vilevile wale wawili ambao tumezungumza nao ambao walipoteza watu wao, mili ya wale iko pale katika hifadhi ya maiti ya City na inasubiri kufanyiwa uchunguzi wa maiti hapo baadaye. So tutazidi kupiga piga kambi tu hapa kuweza kukagua hapa, maafisa tofauti tofauti wakijaribu kukusanya kusanya ushahidi na kutafuta tafuta tu Baadhi ya vitu ambavyo huenda vitawasaidia kwa uchunguzi. Lakini tukio hili ni tukio ambalo limewapata wakazi wa hapa Mwihoko kwa mshtuko wa ajabu sana, na wanasubiri tu kuona iwapo serikali itachukulia kisa hiki kwa undani na waweze kupata usaidizi. Kwako Swale.
Mwandishi wetu huyo Frank Nwala kutoka eneo la Githurai, kaunti ya